Alizama ujahilini, Ibilisi alimteka, akatanda kwake akilini, kila alijitwika. Pombe, wizi, disko holini, mpaka bangi alivuta. Wanawake wasona dini, alikesha nao kucha. Alishawishika sana na marafiki wabaya, aliwaona wamana, kumbe vichochezi wafaya. Nilimwita taratibu, kwa ghadhabu akaitika, nikasogea karibu na mkono nikamshika, nikamwambia sahibu, yapaswa kubadilika, jua ametuumba Rabbu kwa ibada, hebu zinduka. Nikamsomea kitabu cha aya zinazotukuka na hadithi zake habibu Mtume alotakasika. Taratibu kalainika, ghafla kanikumbatia, machozi yakambubujika, akijuta analia. Akasema kweli nakupa, hakika nilipotea, ila sasa ntabadilika, nipo nawe kila hatua. Akaanza badilika, tabia ikawa safi, swala tano alishika, aswali kila wakati, usiku aliamka, qiyamu laili safi, kila sunna alijitwika, hakuwacha hata mswaki. Qur'ani akajifunza, 30 akahifadhi, kila pande nilomuuliza alisoma kama maji. Nikazidi kumsisitiza, nyuma tena usijerudi, marafiki walokupoteza, musahaba nao basi. Alinielewa vyema na ahadi nyingi alinipa, katu hatorudi nyuma kwa uwezo wake Rabbuka. Nikasema Allahumma, tuongoze paliponyoka, tuepushe na dhuluma, tulinde tusijepotoka. Ghafla mimi nikapata kazi tena sehemu ilo mbali, nikapaswa kwa mama kazi kwa mujibu ilivyo hali. Nikamwaga frendi Agashi taonana usijali, akajawa kubwa simanzi, akasema inshallah kheri. Masiku yakakatika bila ya kuwasiliana. Baada mwaka mmoja kupita, nikarudi tuweze onana. Nikauliza nilowakuta, vipi Agashi nitamuona? Wakasema alishakufa kama miezi miwili nyuma. Nguvu zote ziliniisha, machozi yatiririka. Nikauliza kwa kipi kisa hadi mauti akamkuta. Wakasema nilivyomuacha Agashi aliishi vyema, aliendeleza ibada na amali zilo njema, ila wale Marafiki walompoteza zamani wakaanza vishawishi, wakamfata hadi nyumbani, wakamwita ya Agashi, twomba tutoke safari, ukatufundishe nasi ibada japo kuswali. Agashi akakubali, akasema yote kheri, akaanza nao safari, kumbe ndipo alipofeli. Wakapanga yao ya shari, lengo kumpoteza mbali, masikini hana habari, inasikitisha kweli. Wakamweka ndani ya chumba na kwenda kumtafuta mwanamke anayejiuza, na mapesa wakamlipa, wakasema pindi ukiweza alondani kumpoteza, kwa zina na pombe kumpa pesa, si tutakuongeza. Akapita mpaka ndani, Agashi amejilaza, kushituka namna gani, akaambiwa nyamaza, akapanda kitandani na vituko vyake akaanza. Ibilisi naye jamani, Agashi akampanda, akafanya alichofanya na pombe akazinywa, akabaki tu kuuriana, amelala nguvu hana. Ndipo pale pale Rabbana mtoa roho akamtuma, akafana jasho la zina, inasikitisha sana.